Lillahi alladhi ahsahu liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yasja'u wa yarka'u wa yasjud wa litimi munajatihi yas'al 'abidu wa la yaghdud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud. Idha qusida bil 'amali suqul 'abidi fa innahu yaqsud subhanahu. Subhanahu karamuhu sayyah wala yahtaju ila an yuqala jud jud. Jaddid at-taslima li sifatihi mustaqiman jud jud. Man shabbaha wa aqala lam yarshud. Ma jaa fi al-Qur'ani qabilna wa ma jaa fi sunnati falam nardud. Ama an taqula fi al-Qur'ani bi ra'yika fa innaka tabrud. Ala kayfa i'tikaduhum ya ahla al-khair fa inna Sulaymana tafaqada at-tayr wa qala ma li la ara al-hudhud. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda man yurshid bil-ukufi ala babihi wa lam nardud. Wa usalli wa usallim ala sayyidina wa habibina wa muallimana wa mu'azzimana wa habibana wa sayyidina Muhammadar Rasulullah. Bu'itha litawhid al-kalimati wa likalimati at-tauhid فأدى الأمانة ونصح الأمة ومغى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان في الله عاصيا. Enyi ndugu Waislamu, wallahi kila mmoja ana mazuri yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni neema katika neema ya dunia. Idha kunta fi na'matin fara'aha fa innal ma'asi tudhilu an-ni'am wadawim ilaiha bishukrin ilahi fa innal ilahi sari'un niqam. Basi kwa neema hizo zile mtukufu Muislam, ili Allah akakuulize vyema kwa neema zako hizo namna gani ulizitumia. Basi katika neema hizo Waislamu, hakuna neema inayopendeza na ni nzuri kwa Allah katakuwa Allah, kama neema ya kuwa mcha Mungu. Ucha Mungu Sayyidina Ali anausifu katika masail manne. Anasema Imam Ali, ili mtu umjue kwamba ana ucha Mungu, muangalie katika haya mambo manne. Ukimuona katika mambo manne haya yapo sawa kwake, basi ujue huyo ni taqiyun inda Allah wa zuhdi wa wari'an inda Allah wa zulfa. Anasema jambo la kwanza, alkhawfu min aljalil, kwanza anakuwa anamwogopa Allah. Walamalu bitanzil, anakifanyia kazi kitabu cha Allah. Waridha bilqalil, anaridhika na kidogo kile anachokipata. Wastidadu liyaumi rahil, alafu anarizika na anajiandaa kwa ajili ya kurudi kesho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwona mtu ana mambo manne haya, basi ujue kwamba huyo ni zahidun inda Allah wa zahidun ani dunya, ni mcha Mungu mbele ya Allah na amepa mgongo dunia mtu huyo. Sasa jiangalie wewe kama umo, basi jisifu kwamba wewe ni minal muttaqin. Basi hawakupata kitu kizuri Waislamu katika kuelezana kama taqwa Allah wa husnul khuluq. Ndio maana ahadith kathira za Rasulullah zinatuonesha namna gani ya kuwa wacha Mungu na tabia nzuri zinazoandamana nazo. Anna a'rabiyan qala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja walikuja Waarabu kwa Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake. Na naamu, Waarabu hawa mpaka kuja kwa Mtume wana suala ambalo kwalo limewashinda jawabu lake, Limetatiza nyoyo zao kwa muda mrefu kweli kweli, kiasi ya kwamba wanaona kwamba nani atakayeweza kutujibu swala hili, na wanaogopa katika nyoyo zao kumuuliza Mtume, kwa sababu swala hili lilikuwa ni hakullah, haki yake ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi tutaenda kumuuliza Mtume na atatujibu? Lakini yeye Mtume hazungumzi kwa matakwa yake. Arrahman allama alquran khalaqa linsana allamahu albayan, anayemfundisha ni Allah ambaye kaumba wanadamu, kamfunza Quran, anamfundisha ya bayana. Kwa hiyo hili likawafanya wale waliokuwa wana suala waende wakamuuliza Sayyiduna wa Habibuna al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni suala gani hilo walokwenda kuliuliza? Walipofika Waarabu wale kwa Mtume wakamwambia masala haya, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, aqaribu rabbuna fanunajihi am baidun fanunadihi, hivi Mola wetu yukaribu nasi tumnong'oneze au yumbali nasi tupige makelele huko tukimwita au tukimuomba katika dua zetu? Aqaribu rabbuna fanunadihi am baidun, aqaribu rabbuna fanunajihi am baidun fanunadihi, yukaribu Mola wetu tumnong'oneze au yuko mbali nasi tupige zogo huko, tupige makelele ili Allah tusikie kwa yale tunayomwitia. Ala al-asaf fasakata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanyamaza kimya, hakupata jawabu la kujibu. Na hapa tunapata adabu, sio kila suala kwamba wewe utakuwa una jawabu lake abadan. Kuna watu masha Allah, hakuna suali utakalowauliza isipokuwa wana jawabu lake. Huna suala lolote utakalompelekea isipokuwa atakupa jibu lake abadan. Mtume anatufundisha hapa kwamba sio kila suala uwe na jawabu lake. Walikuja Mayahudi kwa Mtume wakamuuliza an thalathati asila, an thalathati sualin, wamemuuliza masala matatu: ani ruh, kuhusiana na roho, wa ani rajuli alladhi tawafa fil ardi mashariqa al-ardi wa magharibaha, wa ani fityati allati makatha an kahfin. Walikuja wakamuuliza masala kuhusiana na roho, kuhusiana na yule bwana aliyezunguka mashariki ya ardhi na magharibi yake, Dhulqarnain, na wale vijana ambao wamekaa ndani ya kafi. Mtume alinyamaza kimya, hakuwajibu, akawaambia njoo kesho. Siku ya pili wamekuja, hakupata jibu tena Mtume, bado wahi haukumshukia. Na Mtume, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wamekuja siku ya tatu, Muhammad, huna jawabu la kutujibu. Makuraishi wakapata maneno ya kuwaambia wale waliompenda Mtume na kumfuata kwamba Muhammad si lolote si chochote, masala matatu tu yamemshinda. Basi Mtume akakatazwa ndani ya Qur'ani, Suratul Kahfi. Msikilize Mwenyezi Mungu anamwambia vipi mtume wake, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Muhammadi, usiseme tu kitu kesho nitakifanya isipokuwa Allah akitaka. Akitaka Mwenyezi Mungu hilo tutakupa Muhammad, lakini maadam Mwenyezi Mungu amekunyamazia kimya, ujue kwamba hukulitanguliza hili nene insha Allah. Sayyiduna Suleimani alisema kwa usiku wa leo nitawatembelea wake zangu 100, katika riwaya 70, wote katika usiku mmoja, na lazima nitaacha katika matumbo yao watoto. Wallahi hakusema insha Allah. Katika wake zake wote aliokuwa katika dauri alimpata mke mmoja tu ndiye aliyebeba mtoto, na mtoto huyo alikuwa ni nusu, si mtoto kamili, kwa sababu alisahau kusema insha Allah. Hizo ni fadhila za insha Allah. Basi Mtume alinyamaza kimya, alafu Mwenyezi Mungu akamwambia wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min alula. Muhammad, ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako hakukutupa hata siku moja wala hakukupuuza. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, yale ambayo yatakuwa yanachelewa ni bora zaidi kuliko yale yaliyotangulia. Kawajibu masala yao matatu wale Mayahudi waliokuja katika majibu haya ambayo ninakupa. Tunafunzwa kwamba sio kila suala uwe na jawabu lake. Mtume kuna wakati mwingine ilimbidi anyamaze, asitoe tu majibu ya masuala. Basi na pale alipoulizwa kuhusiana na Mola wao wale watu, basi Mtume akanyamaza kimya.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Ma alladhi yuallimuhu? Allamahu shadidul quwa. Fashaqqa Allahu sab'a samawatin tibaqa haqqa shiqqatihi fa arsala ilayhi Jibrilun faqana yaqulu alayhi wa yaqra'u alayhi ya Muhammad wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Muhammad, wa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi, fa inni qaribun, waambie niko karibu nao. Ujibu da'wata ad-da'i, ninajibu dua ya yule mwenye kuomba, dua ya mwenye kuomba, idha da'an, pindi atakaponiomba. Falyastajibu li, basi waniombe mimi, waliyuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, huenda kwa nikawapa uongofu. Fa idha amartahum an yad'uni fad'auni astajibtu, wakikutaka amri ya kuniomba mimi waambie waniombe mimi, nitawajibu wao. Muislam, una mangapi kwa Allah unataka kuyaomba mpaka sasa umekaa kimya? Una matatizo mangapi? Shida zako zipi? Matatizo hayo yamekukwaza kwa namna gani? Au kitu gani unahitaji mpaka leo umekinyamazia kimya kukisema, hukikiombea kwa Allah akakuletea? Ujue ya kwamba kuna baadhi ya mambo Mwenyezi Mungu hawezi akakupa mpaka uombe. Yapo utakayoyapata atakupa pasi na kuomba, lakini kuna mengine lazima ukae kitako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uinue mikono yako kwa Allah ukiwa uko wadha, yani ukiwa unanyenyekea kwa Allah, basi hapo Mwenyezi Mungu atakupa kile ambacho umemuomba. Anakusubiri tu uombe. Inna Allaha rahimun yarhamu man yad'u lah wa inna Allaha latifun lutfuhu bi'ilm lutfuhu bidua wa inna Allaha alimun ya'lamu man yad'uhu. Mwenyezi Mungu anajua yule anayemuomba. Mwenyezi Mungu ana rehma kwa yule anayemuomba. Mwenyezi Mungu ni mpole kwa yule ambaye anataka kuomba. Nani huyo ataka kuomba mpaka leo kanyamaza kimya kwa yale anayoyahitaji? Rudi, kaa kitako sasa, muombe Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo umekuwa una shida nayo. Bali kuna wengine wameomba lakini wana haraka na pupa na majibu wapewe. Abadan. Yako baadhi ya mambo utaomba Mwenyezi Mungu atakucheleweshea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yazalu alabdu bi khairin ma lam yastajil, mwanadamu hataacha kumiminiziwa kheri katika kile kipindi ambacho ashaomba kwa Allah, maadam hakuwa na haraka katika dua yake. Masahaba akauliza, fa kaifa yastajilu ya Rasulallah, namna gani atakuwa na haraka haraka na pupa ya kujibiwa huyu mtu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yaqulu, huyu mtu atasema, qad da'awtu rabbi, nimemuomba Mola wangu, wa da'awtu rabbi, na nimemuomba na tena, falam yastajibu li, lakini cha kustajabisha Mola wangu hakunijibu abadan. Usiwe na pupa katika dua zako unazoziomba, na wala usiombe maangamizi kama yule bwana aliyeomba maangamizi. Mtume aliposikia kuna bwana anaumwa kweli kweli, akaenda kumtembelea. Alipofikia akamuuliza, hal tad'u rabbaka au tasaluhu iyah, umemuomba Mola wako? Yule bwana akasema naam. Mtume akamuuliza, umemuomba nini? Maradhi yako makubwa kweli kweli. Akasema, nilikuwa nikisema maneno haya, Allahumma ma kuntu muaqibi fi dunya fi al-akhirah fa'ajjilni fi dunya, e Mola wangu, kama mimi nitakuja kuadhibiwa huko kwako kesho akhira, basi hebu niue kabisa pa duniani na uniondoe. Mtume akasema, subhanallah, ma tastati, ni dua gani hiyo unayosoma wewe? La tutiqu, usiseme hivyo, sema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Yule bwana alipoisoma dua hii, fashafahu Allah, Mwenyezi Mungu akampoza. Angalia kipindi chote alichokuwa namuomba Mwenyezi Mungu alikuwa hapoi, lakini baada ya mtume kumfundisha namna hii ya dua, basi yule bwana alipoiomba pale pale dua yake ile akapoa. Angalia, hii ni maajabu ya dua za utakapoziomba, lazima Mwenyezi Mungu atakujibu katika dua. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam Ma min muslimin, si muislamu yoyote yule, yad'u llaha bidawatin au yad'u llaha azza wa jalla bidawatin laysa lahu ithmun wala qati'atu rahim illa a'tahu llahu biha ihda thalathi khisalin. Mtume anasema si muislamu yoyote yule atamuomba Mwenyezi Mungu bidawatin, kwa dua ile anayoitaka yeye, dua yoyote ile unayoitaka wewe, kama ni katika masaili dunia wa dunia wal akhira, kama ni katika masaili usra, katika sehemu yoyote unayoitaka, lakini una dua zako unazoziomba, basi Mtume anasema dua hiyo aliyoiomba laisa lahu ithmun, haikukusudiwa madhambi. Wallahi namuomba Mwenyezi Mungu yule mwanamke wa jirani pale anipatie, na nikimpata nimemaliza. Si dua hiyo. Wallahi namuomba Mwenyezi Mungu yule bwana akinipa kazi lazima nimfilisi kwa namna yoyote ile. Dua hii sio unayotakiwa. Laisa lahu ithmun, isiwe na madhambi, wala qati'atu rahim, wala isiwe ya kukata koo. Nikisha kuoa katika familia ile siwataki watu wa mke wangu wote, namtaka yeye peke yake mke wangu. Nikisha kufanya jambo fulani kwa watu wangu wale siwataki tena. Abadan, abadan, abadan. Si namna ya dua unayotakiwa kuomba namna hii, bali muombe Mwenyezi Mungu pasiwe na dhambi wala kukata koo. Illa a'tahu Allahu biha ihda thalathi khisalin, Mwenyezi Mungu atampa moja katika mambo matatu. Yasikilize sasa, airuni adhanan saghiya wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbun fi samami. Nisikilizeni vizuri hayo mambo matatu, jua kwamba dua zako zote ulizoziomba kwa Mwenyezi Mungu amezipa wakati wake maalum, imma atakupa au atakupa jengine au kuna jengine zaidi atakupa. Yasikilizeni mambo hayo, ufahamu ya kwamba dua zako zipo ulizoziomba, hazikukataliwa hata siku moja. Kwa sababu gani? Inna Allaha la yastahi an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi yas'aluhu fihi ma khaira fayaruddahuma ghaibin. Mwenyezi Mungu anaona haya kweli kweli, anapomwona mwanadamu kainua mikono yake anamuomba yeye mustawdhi'a, halafu airejeshe patupu mikono ile. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa haya, hayia kathirul haya liabdihi man yabsutu ilayhi yadayhi. Kwa yule mwanadamu ambaye anainua mikono yake anamuomba, lazim dua yako atakupa moja katika mambo matatu haya. Sikiliza vizuri mambo hayo. Anasema Mtume, imma an yuajjila lahu da'watah, anaweza dua yake hiyo ikajibiwa haraka haraka baada ya kuinuka tu minal mihrab, akatoka nje, dua yake yote imejibiwa, ile aliyoyataka yote baada ya muda mchache anapewa wakati ule ule, haraka haraka dua yake. Mwangalie Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa. Zakaria kila alipoingia katika chumba cha Bibi Maryam alikuwa anakuta vyakula min ghairi musimiha, vyakula visivyokuwa na msimu ule, msimu ushamaliza lakini anavikuta. Kamuuliza, anna laki hadha Maryam, hivi vyakula unatoa wapi? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Hivyo vyakula unavyoviona baba yangu, mimi hivyo ninavyovitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamruzuku mtu pasi na hisabu maalum. Hunalika daa Zakaria rabba. Ala, ina maana Mwenyezi Mungu anampa mja wake pasi na hisabu yoyote, anapomuomba anamwambia naam. Pale ndipo akatoka mbio Zakaria akaingia katika musalla akakaa kanamuomba Mola wake. Qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawali min wara'i wa kanat imra'ati 'aqira fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Mara inasikika sauti, ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Pale pale kaja malaika, hunalika daa Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Unasikia dua, ya Rabbi, hujai kunikatalia dua yangu yoyote niliyokuomba, basi ninakuomba jambo langu hili. Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli, bali yupo katika msala, Mwenyezi Mungu akampelekea malaika, ya Yahya Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmirabi anna Allaha yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan min as-salihin. Pale pale amejibiwa, huyu ndo aliyejibiwa dua yake pale pale. Na wewe una uwezo ukamwomba Mola wako dua mbalimbali zile ulizokuwa unahitaji. Matatizo mangapi unayo? Mambo mangapi unahitaji? Kuna vitu fulani fulani umeviweka pale mbele unahitaji ukavipate, lakini bado mpaka leo havijatimia. Mungu aweza akakupa vile kama hukwenda ukakaa ukamuomba, viko atakavyokupa, lakini pengine anakusubiri ukakae ukamuombe. Naam, anatuita Mwenyezi Mungu. Ndio maana mdadhanni abidi bi wa ana mahu idha dhakarani, nipo katika dhana ya mja wangu anaponiomba. Idha dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, akinitaja mimi katika nafsi yake basi mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Akinitaja mimi katika nafsi yake, ndani ya nafsi unamtaja Mwenyezi Mungu naye anakutaja. Wa idha dhakarani fil malai, akinitaja mimi katika viongozi, dhakartuhu fil malai khairin minhum, mimi nitamtaja katika viongozi walio bora zaidi kuliko ni viongozi aliponitaja mbele yake. Mtume Mwenyezi Mungu akasema tena, wa in iqtarabtu ilayya dhira'an iqtarab wa in iqtarabtu ilayya shibran iqtarabtu ilayhi ba'an, akinijia mimi kwa shibri moja, akinijia mimi kwa shibri moja nitamjia kwa dhiraa. Wa in iqtarabtu ilayya dhira'an iqtarabtu ilayhi ba'an, akinijia mimi kwa dhiraa hiyo moja basi mimi nitamwendea kwa dhiraa zaidi ya nne. Wa in Mtume Mwenyezi Mungu akamalizia tena, wa idha au wa in yatani yamshi ataituhu harwala, akinijia mimi anatembea mwanadamu, mimi nitakwenda mbio kweli kweli, naenda kumfuata. Una tatizo gani? Inna Allaha yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'un nahara wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'ul layl wa la yazalu yaf'alu hadha ila an takhruja ash-shamsu min magharibiha ila mashriqi al-ardi. Mwenyezi Mungu anainua mikono yake kila usiku, anamtafuta aliyefanya madhambi mchana au anamtafuta anayemuomba wakati ule usiku. Anainua mikono yake mchana, anamtafuta yule aliyemfanyia makosa usiku au anamuomba mchana ule, na hatoacha kufanya hivyo Allah mpaka litoke jua kutoka magharibi ya ardhi kuelekea zake mashariki ya ardhi. Basi muombe Muislamu, Mwenyezi Mungu anakwambia ya bina Adam wahidatan laka wa wahidatun li, e mwanadamu, una lako na mimi nina langu. Mwenyezi Mungu anasema hiyo, wa wahidatun baini wa bainak, na kuna jambo jingine hilo liko baina yako na baina yangu mimi, kuna lako na kuna langu, na kuna jingine liko baina yetu sisi sote wawili. Akasema amma allati li, lile ambalo ninalo mimi kwako wewe mwanadamu, fatabudni wala tushriku bi shay'a, niabudu usinishirikishe. Fa amma allati lak, na lile ambalo nalo wewe mwanadamu, fama min amalin au min shay'in illa wafaituka, hakuna jambo lolote utakalolifanya basi mimi nitakupeleka kwalo, nitakuwafikisha. Wa amma allati baini wa bainak, na jambo ambalo liko baina yangu na baina yako, fa alayka ad-du'a au fa minka ad-du'a wa alayya al-istijab, niombe mimi nitakujibu. Mwenyezi Mungu anasema niombe mimi nitakujibu. Kwa nini tusimuombe? Kwa hiyo jambo la mwanzo anaweza Mwenyezi Mungu akakuharakishia dua yako, au jambo la pili, wa imma an yudakhiruha lahu fil akhirah, anaweza dua yako hiyo Mwenyezi Mungu akaichelewesha mpaka siku ya akhira. Unafikiri duniani hujibiwi dua zako unazoziomba, kumbe Allah kazihifadhi, anazipeleka kesho akhira. Ukifika kule anakuita fulani ibn fulani, udkhulul janna rafi'an, ingia peponi, panda na panda zaidi huko. Atasema limadha ya rabbi anta tad'uni, umeniomba mimi fi dunia, katika dunia, walam akun mustajibu lak, lakini sikuwa mwenye kukujibu. Unakumbuka hayo? Sema ya rabbi hadha jaza, haya ndio malipo yangu. Naam, umeniomba sana duniani. Ndio maana yule mmoja alikuwa anasema idha, Mtume alikuwa anasema idha sa'ala al-abdu rabbahu falyukthir fa innama yad'u rabbahu, anapomwomba mmoja Mola wake akithirishe dua, atalete dua tele, ninataka mke, ninataka gari, ninataka nyumba, nataka pepo, na niepushe na moto. Aombe dua chungu nzima pale, kwa sababu anayemwomba ni Mola wake. Halielekei jiwe, halielekei jabali, halielekei tofali, halielekei mti, halielekei chochote, bali anamwelekea Mola wake. Nani mwingine atakayempa kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Basi muombe zaidi na zaidi Mola wako, akithirishe dua zake, basi dua zako zitakuwa ni zenye kukulipa kesho kiyama. Wale ambao walikuwa wanajibiwa duniani, ya Rabbi, kwa nini na sisi ulikuwa usitughairishie dua zetu? Anasema nyinyi mlikuwa mnahitaji mambo yenu na lazima niwatimizie, basi nimekutimizieni. Hao walikuwa hawataki kuwa na haraka, ndio maana nimewapandisha peponi. Watatamani na wao dua zao wale walikuwa wanajibiwa duniani wasisingekuwa zinajibiwa. Ama jambo la mwisho, Wa imma an yasrifa anhu min su'i mithlaha, au unaweza ukaepushwa na maradhi mbalimbali. COVID-19 haikufiki, maradhi ambayo sijui plagu haikufiki, maradhi ya influenza hayakufiki, maradhi yote ya duniani kwa sababu ya dua yako ile uliyoiomba, Mwenyezi Mungu anakuepusha kwa hali na mali. Sasa muombe Mwenyezi Mungu, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Mwenyezi Mungu anasema vipi? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakujibuni. Kwa nini msiniombe? Niombeni nitajibu dua zenu. Qul ud'u Allah au ud'u Arrahman. Basi anasema ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu kwa mnayakini dua zenu zote zitajibiwa. Fa inna Allah la yastajibu li'abdi du'aan min dhahri qalbi ghafilin. Mwenyezi Mungu ajibu dua ya yule mtu ambaye moyo wake umeghafilika ghafilika, anaomba dua alafu anarudi kufanya baadhi ya mambo ambayo vinachukiza zaidi mbele ya Allah. Huu moyo umeghafilika, Allah hajibu. Sasa Mwenyezi Mungu anaweza kukunusuru kutokamana na mambo makubwa, maradhi makubwa makubwa kwa sababu ya dua yako. Na katika kipindi cha Ramadhani kama hichi, basi ndio omba dua zaidi. Lisaim da'watun la yurad, dua ya mwenye kufunga hairudishwi. Hapo una dua, ukitoka omba dua, Mwenyezi Mungu dua yako hiyo lazim lazim ataijibu, imma fi dunya au fil akhirah au an yasrifa anka min su'i mithlaha. Unaweza ukaepushwa na hapa duniani na maradhi, au unaweza ukaondolewa katika misiba mbalimbali, unaweza ukapewa haraka haraka utakachokiomba, au kinaweza kikapelekwa mpaka huko akhira. Basi muombe, lisaim da'watun, una dua leo iombe siku zote kwa muda wa siku 30 au 29, una dua iombe. Basi anasema lisaim inda fitrihi ad-da'wa, yule mwenye kufunga pale wakati anapoenda kuftari ana dua mustajab, na wakati wa kuftari imma pale ndo anza jua linazama, au wakati ule anataka kuftari au amemaliza kuftari, pale ana dua anayoisoma lazima ijibiwe. Kuna sahaba mmoja anaitwa Abdullah ibn Amr, anasema alipokuwa amemsikia Mtume anazungumza maneno haya, alikuwa akiwaita watu wake, daa ahlahu wa waladahu thumma daa, anawaita watu wake, mkewe na yeye mwenyewe, wanakaa pamoja na watoto zake, wanaanza kuomba. Kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Abi Mulaika, alienda kutembea kwa Abdullah ibn Amr. Alipofika akanamsikia anasoma dua katika kile kipindi cha Ramadhani wakati wa kuftari, akatoka akapendezwa na ile dua anayosoma, akaenda kuwafundisha wanafunzi wake. Abdullah ibn Abi Mulaika anasema, inni sami'tu Abdullah ibn Amru idha arada an yaftir yaqulu, nimemsikia Abdullah ibn Amru akisema pale anapotaka kuftari anasema nini? Sikiliza dua hii alafu hifadhi Uislamu. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Ninakuomba Mola wangu unisamee, Allahumma inni as'aluka, ninakuomba Mola wangu birahmatika, kwa rehema zako hizo, allati, rehema ambazo wasi'at, zimepambanua mambo mingi, zimetawala katika masala mengi ya naama, antaghfira li, basi kwazo nisamehe na uniangalie kwa jicho la rehema. Anasema Abdullah ibn Abi Mulaika, nilikuwa nikimsikia sana anasoma dua hii. Basi mwenye kufunga ana dua hairudi. Ndio katika ile hadithi ya Mtume inayosema thalathatu la yarudda da'wahum, wewe watu watatu dua zao hazirejeshwi abadan. Watu watatu, jijue kwamba na wewe umo kama umefunga haqa imanan wa sidqa, kama umefunga kwa una imani na ukweli wa kufunga, wa ihtisaban, na unataraji katika ulichokifunga. Sikiliza, watu gani hawa dua zao ambazo zinajibiwa mara moja? Wa mwanzo al-imamu adil, yule kiongozi aliyekuwa mwadilifu katika sehemu, ikiwa ni kikundi cha watu, au ikiwa ni masjid, au ikiwa ni watan, au sehemu yoyote ile, lakini hapa pana msimamo wa kiongozi ambaye ni mwadilifu, basi dua yoyote atakayoiomba dua hiyo itajibiwa. Wasaim hatta yaftur, na mwenye kufunga mpaka kaftari. Na mwingine ad-da'watu madhlum, na yule aliyedhulumiwa. Kwa sababu gani? Yarfa'uha Allahu yawma al-qiyamati duna al-ghamama, Mwenyezi Mungu dua hizi anaziinua kesho kiyama pasi na kivuli chochote, pasi na kizuizi chochote, lakini Mwenyezi Mungu atazichukua dua hizi. Na tena ile dua yuftahu abwaba sama, inafunguliwa milango ya mbingu. Dua hilo utakapoiomba inakwenda mpaka milango ya mbingu inafunguliwa. Ikisha kufika pale, ile dua yenyewe inasema, ile dua inasema, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, wewe ulioniomba mimi, la ansurannaka walau ba'da hinin, nitakunusuru uliyeniomba mimi Hata kama nitachukua muda mrefu kwenda huko kwa Allah, lakini lazima nitakunusuru, sirudi, sirudi hata siku moja. Kwa hiyo Waislamu sisi tuna dua, una dua nyingi sana. Hebu kaa omba sasa katika kipindi cha maghfira, omba msamaha. Kipindi cha rehma ndio kishapita, sasa kuna kipindi cha itku minan nar, huko nako ndo nenda kakithirishe dua, ili ukitoka katika Ramadhani uwe mwingi wa msamaha, mwingi wa kupatiwa yale matakwa yako, uwe ni mwingi wa furaha kwa sababu ya dua zako ambazo umeziomba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibin. Kathiran kama amar wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llahwi wa fuduli lkhabari wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikati musabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa shafi'il umma adada ma akhata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhawil asli ariki amiril mu'minina sayyidina Abi Bakrin as-Siddiq wa ala hafidhin natiq bithawabi amiril mu'minina sayyidina Umar al-Faruq wa ala jami'il Qur'ani man istahya bihi الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين وعلى أبا الحسنين أبي التراب أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر وعن ستة الباقين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.